Bwana ndugu mtazamaji, tumepokea taarifa ambayo si nzuri, lakini hakuna namna, hata wewe pia unatakiwa kujua nini ambacho kimejili. Bana, sasa tumepokea taarifa kutoka kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Hapa namzungumzia Humphrey Polepole ambaye yeye ametangaza kujiuzuru wadhifa huo kupitia chapisho aliloliweka kwenye akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Je, nini ambacho kimemfanya yeye aweze kujiuzuru? Kuna sababu gani? Sasa nitakwenda kukisoma kile ambacho kimeandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema, kwa imani yangu, kwa hofu ya Mungu nilionayo, kwa misingi ambayo nikuzwa na kujifunza, na kwa itikadi ambayo nimeiamini, imenibidi kufanya uamuzi huu. Historia itatoa tafsiri sahihi ya uamuzi wangu. Mungu awabariki. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Lakini barua ambayo ameiposti inasema kwamba yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Hii barua imeenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Imeandikwa kwamba Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 mpaka Machi 2022, na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, Machi 22 hadi Aprili 2023 na Havana, Cuba 2023 Aprili mpaka Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi, kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimamia na kuyaimarisha na kuendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika eneo au maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kusimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda huu wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanatetelesha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususani katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa misingi wa kukihusisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja kukipa chama sura angavu mbele ya umma. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya kubadilifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadha, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usioaminika, usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu wa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na Hamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini kihistoria itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, imesainiwa na Humphrey Harrison Polepole. Nakala hii Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Bana, nimemaliza kusoma kile ambacho kimepostiwa kupitia ukurasa wake rasmi wa kwake Humphrey Polepole. Inawezekana ukawa umeumizwa pia na hii taarifa, si ndio? Andika jumbe yako hapo basi na sisi pia tutakwenda kuisoma. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.